Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmedi Ali amezungumza sakata la Kibu Denis Prosper Mkandaji. Tetesi zinazomhusisha mchezaji huyo nyota wa Simba kuelekea Young Africans zina ukweli kiasi gani? Na kama msemaji lakini pia kama kiongozi wa Simba Sports Club amewatoa hofu mashabiki wa Simba ya kwamba Kibu Denis ni mali halali ya Simba Sports Club na uongozi upo tayari kumwongeza mkataba. Mazungumzo yanaendelea baina ya pande zote mbili. Mazungumzo ya Kibu Denis Prosper na uongozi wa Simba yanaendelea na kila kitu kitakuwa vizuri. Na hapo ameendelea kujigamba kwa kusema ya kwamba mchezaji yoyote mzuri ambaye Simba itahitaji kumpakisha katika dirisha lijalo la usajili basi atasalia Simba, na wana Simba wanatakiwa wafahamu ya kwamba mchezaji yoyote ambaye atakuwa nje ya mipango ya Simba Sports Club basi mchezaji huyo hatakuwa sehemu ya kikosi hicho na watakuwa tayari kuagana naye kwa amani, kwa upendo na kwa kila kitu, baraka tele watampatia. Lakini ukizungumzia juu ya sakata la Prosper Kibu Denis, anaeleza kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa mara tu baada ya kujiunga na klabu hiyo, na so far so good, uongozi umevutiwa na huduma yake na wanaendelea kufanya mawasiliano ambayo kimsingi kila mmoja anahitaji kunufaika kupitia mchezo wa mpira wa miguu, na Simba Sports Club ipo tayari kuhakikisha inatoa kiasi cha fedha ili kuweza kuongeza mkataba wake, na inafahamika kwamba Kibu Denis Prosper amekuwa na kiwango bora sana katika misimu hii miwili ambayo ameitumikia Simba Sports Club. Ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi, ingawa takwimu zake katika mchezo wa mpira wa miguu hususan katika kufunga na kuassist si kubwa sana, lakini unaona fighting spirit na upambanaji wake and of course coverage yake ndani ya uwanja na vitu vingi anavyofanya katika hali ya ufanisi kwelikweli. Fighting, tunapozungumzia fighting spirit tutazungumzia mchezaji ambaye anahangaika zaidi kiwanjani, lakini kutokana na ubovu ama udhaifu wa wachezaji wenzake katika klabu hiyo inamfanya awe miongoni mwa wachezaji wenye takwimu ndogo, takwimu ambazo sio za kuridhisha. Na of course Kibu Denis Prosper yupo.